Nne hadi tarehe 2 Septemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilifanya operation katika eneo la Luguluni Mbezi, wilaya ya Ubungo na Magomeni, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na kukamata dawa za kulevya aina ya skanka vifurushi 1350 vyenye uzito wa kilogramu 1815 zikiwahusisha watuhumiwa watano. Dawa hizo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya nyumba zikiwa kwenye pakiti zilizofungwa katika vifurushi kwa kuzungushiwa karatasi ya nylon angavu, huku vikiwa na majina ya wauzaji wengine waliokuwa wanapelekewa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa watano waliokamatwa kuhusiana na dawa hizo wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwandi mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na Felista Henry Mwandi mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguluni Mbezi wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam ambaye ni mmiliki wa nyumba zilipokutwa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa wengine ni Athmani Koja Mohamedi mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga, Omari Chande Mohamedi mwenye umri wa miaka 32, dereva bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Juma Abdalla Chapa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo gari ya aina ya Mitsubishi Pajero yenye namba za usajili T551 CAB na bajaji yenye namba za usajili MC 844 CZV vilikamatwa. Mtuhumiwa Richard Mwandi ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine kisha kusambazwa kwa wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Huyu mfanyabiashara Mwandi huyu yeye ni mfanyabiashara wa jumla wa dawa za kulevya. Yeye ndo anaagiza hizi dawa za kulevya kutoka nchi za nje na kuziingiza ndani ya nchi kwa kutumia magari, na kisha yeye ndo anawauzia wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wanasambaza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia tutoe wito kwa wale wamiliki wa nyumba ambao wanapokea mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao bila wao kuwa na uelewa kuhusiana na aina ya mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao. Mwisho wa siku hawa wahalifu, hawa wauzaji wa dawa za kulevya huenda kuhifadhi dawa za kulevya kwenye nyumba ambazo wao wenyewe hawaishi. Sasa matokeo yake unajikuta kwamba zile dawa zinapokamatwa, ina maana na wewe mwenye nyumba unayemiliki nyumba unakuwa ni mhalifu. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote wamiliki wa nyumba wasiruhusu watu kuweza kuhifadhi vifurushi kwenye nyumba zao ambavyo hawana uelewa navyo. Lakini pia tutoe wito pia kwa watumishi wa serikali walioko mipakani, kwa sababu haiwezekani dawa nyingi kiasi hiki zinapita mipakani bila wao kuwa na uelewa nazo, bila wao kugundua, kwa sababu ni vifurushi vikubwa ambavyo vinapita mipakani na hizi dawa zinachanganywa pia na bidhaa nyingine zinazopita mipakani, na wale watumishi walioko kwenye mipaka hususan kwenye vituo vya forodha huwa wanakagua bidhaa zinazopita katika maeneo yale zinazoingia nchini na kutoka. Kwa hiyo lazima pia wawe makini kuhusiana na hili swala, na tunaendelea kulifuatilia kwa makini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.